Ukombozi kwa wanawake Tanzania, tusibweteke, elimu, afya, kilimo. Muhamasishe mwenzio aje kwenye nyenzo mbalimbali, aje apate pembejeo, kwa pamoja tupate maendeleo.
Ni wakati mwingine tena na kukaribisha mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ukiwa unaendelea kuangalia vipindi vyako bora kabisa vya Mwanamke na Ukombozi. Karibu sana, mimi ni Khadija Hassan, nikusihi tuwe sote mpaka tamati. Siku ya leo tunakwenda kuangazia usawa wa kijinsia na fursa mbalimbali kwa wanawake. Kama ilivyo kawaida, kipindi chetu cha Mwanamke na Ukombozi kinaangazia masuala mbalimbali yalivyoweza kumkomboa mwanamke, ikiwa ni sekta lakini pia na maendeleo kwa ujumla. Mimi ni Khadija Hassan nikiwa na timu nzima ya Mwanamke na Ukombozi, lakini production team tuko nao kuhakikisha basi kipindi kinakwenda sawia. Na kwa siku hii hapa leo niko na naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anna Athanas Paul. Mwanamke kiongozi huyu, mwanamke mpambanaji ambaye tutakwenda kusikia mazuri zaidi. Kiongozi, habari yako?
Nzuri,
Majukumu ya kazi yanakwendaje?
tuko salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Poleni na hongereni sana wanawake, wanawake na maendeleo.
Asante, tunasonga mbele.
Haya, tukiangazia nafasi yako ya unaibu waziri, majukumu ambayo mengi umekuwa ukiyasimamia mpaka sasa hivi tunasema mwanamke kiongozi. Karibu.
Asante, nakushukuru ndugu mtangazaji.
Naam, dawati lako linaangazia nini?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Anna Athanas Paul, ni naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto.
Naam.
Asante sana.
Sawa sawa. Haya, unashughulika na nini mwanamke wewe kiongozi? Naibu waziri, naibu waziri anashughulikia nini hasa madawati yote haya? Karibu.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kama wizara yetu inavyojieleza ni maendeleo ya jinsia, wazee na watoto. Kwa hivyo sisi zaidi tunaangalia yale maendeleo ya jamii, lakini jinsia imekaaje kwenye usawa kwenye jinsia, lakini wazee wetu wakoje, hifadhi yao inaendeleaje, lakini jinsi gani tunamlinda mtoto kwa haki zake na fursa zake mbalimbali.
Sawa sawa. Tuko wapi sasa hivi Zanzibar yetu tunapozungumzia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto? Tumefika piki gani katika maendeleo haya?
Bado hatujafanya ile survey ya moja kwa moja kuangalia ni tumefika kwenye kiwango gani, lakini tunavyoenda bado tunaenda vizuri.
Okay.
Tumeendelea kuwasimamia watoto, tumeendelea kusimamia wanawake, kuona kwamba wanaendelea kiuchumi, wanakuwa kiuchumi, wanatoka kwenye hali duni, wanakuwa wanapata sasa ajira zilizo na staha. Kwa hivyo tunajikita katika maeneo hayo, na wizara bado inaendelea kuhakikisha anamkomboa mwanamke na kumlinda mtoto na wazee wetu kuwapa hifadhi.
Sawa sawa, asante sana, mambo mazuri namna hiyo. Tuende sasa kwenye mada yetu husika ambayo inasema usawa wa kijinsia. Tunapozungumzia eneo hili usawa wa kijinsia, tunakuwa tunalenga nini mheshimiwa?
Ni ile hali ya wanawake na wanaume kuweza kupata haki, fursa na kupewa majukumu sawa.
Sawa.
Lakini katika nyanja zipi? Katika ajira, katika elimu, kuhakikisha hata katika siasa hawa watu wanaume na wanawake wanakuwa wanapata zile fursa kwa sawa, kwa sababu haki inatendeka.
Alright. Haya. Usawa wa kijinsia ni kwa namna gani umemkomboa mwanamke?
Tukianzia mbali, Mheshimiwa nani mtangazaji wangu, mwanzo mwanamke alikuwa hapewi zile haki.
Sawa.
Kwa hivyo ilivyokuja hii dhana ya usawa wa kijinsia imeonyesha kwamba sasa kuna vitu vinamvuta mwanamke na yeye aingie kwenye fursa mbalimbali za kijamii.
Ndio.
Na sasa tunajionea wenyewe, tuna mawaziri, tuna makatibu wakuu, tuna wakurugenzi wengi sana na viongozi mbalimbali katika nchi yetu ya Zanzibar ambao ni wanawake. Lakini tukizungumzia Tanzania, tuna mwanamke ambaye ndo rais wa nchi hii ya Tanzania, mwanamke.
Rais mwanamke.
Kwa hivyo tunauona usawa wa kijinsia.
Sawa sawa.
Hao ilipokuja fursa haikuonekana kwamba huyu kwa sababu mwanamke tusimpe. Moja kwa moja alichukua nafasi yake. Na kwa sasa chama chetu sisi cha CCM kimempendekeza yule yule mwanamke kwa sababu amefanya vizuri, anaweza, ikaona impendekeze yeye.
Na hapa dhana potofu imekufa sasa kwa sasa hivi ukilinganisha na hapo awali kwamba mwanamke hawezi kusimama katika ngazi ya maamuzi. Tunaonaje hapo sasa hivi?
Tunaona wanaume wamebadilika kwa sababu na wao pia wanamsapoti mama. Kwa hivyo ile inatuonyesha kwamba ni jinsi gani sasa wanaume wamebadilika. Maana sisi wanawake tunajijua kama tunaweza, lakini wanaume je, wanatuonaje? Kwa hivyo mama kaweza kuionyesha Tanzania kwamba wanawake wanaweza kufanya mabadiliko katika jamii, mabadiliko chanya. Lakini si Tanzania tu, Afrika pia kaionyesha kwamba mwanamke anaweza kufanya mabadiliko. Lakini dunia pia inamtambua kama mama. Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya vitu vizuri katika nchi yake na nchi yetu imekaa katika utulivu.
Sawa sawa, mabadiliko makubwa sana hii ambapo leo jamii imesimama vyema na kumwamini mwanamke katika swala zima la uongozi, na tuko na viongozi hapa kuhakikisha basi maendeleo yanakuwa imara kwa taifa letu. Lakini pia tutasikia baadhi ya viongozi wanawake wakizungumzia swala hili, eneo hili, usawa wa kijinsia na fursa mbalimbali kwa wanawake.
Wanawake tukae mbele leo, tusijibweteke, ukombozi ndo kimbilio.
Pia kwa upande wa wanawake tumekumbuka sana kuhusiana na swala la jinsia la kijinsia. Unajua tumefarajika sana kupitia marais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ametujali sana sisi wakina mama. Leo tunaona wanawake wapo wengi ambao tumetolewa katika uongozi, lakini mimi ni mwakilishi, lakini tunao mawaziri wengi ambao wamepata nafasi na wanafanya kazi vizuri, na tunamwakilisha rais vizuri sana. Na ukitizama zaidi wanawake wanapoaminiwa wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hii swala la kijinsia tunalitendea haki na tunalifanyia kazi vizuri.
Alivyoapishwa rais wa Namibia ambaye ni mwanamke peke yake ambaye alipata fursa ya kuongea na jamii ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Kwa sababu wameona wanawake tunaweza, na ndio maana akapata fursa hii. Kulikuwa na wanaume wengi lakini hakupata fursa ile, alipata Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo nimpongeze sana mwanamama na namuombea dua azidi kumpa afya, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema ili azidi kutuongoza. Lakini pia kwa upande wa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye kajua kwamba nafasi ambazo kawapa wanawake wanafanyia kazi vizuri na hajamvunja moyo. Kwa hivyo naye pia nimuombe dua azidi, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema na azidi kutuongoza vizuri.
Pia kwenye uongozi kihistoria pia tunaona kwamba mwanamke na yeye anakumbana na changamoto za kijinsia kwenye masuala ya uongozi, hususan kwenye uwakilishi wa vyombo vya dola au vya siasa vya kufanya maamuzi. Unakuta mfumo uliojengeka ni nafasi nyingi zinaenda au zipo kwa wanaume kutokana na ule mfumo dume uliokuwepo. Kwa hiyo sasa jamii kuja kuiweka sawa na kuiweka katika mtazamo chanya kwamba mwanamke na yeye ana fursa sawa au ana haki sawa kama jinsia ya kiume kwenye uongozi. Sasa hapo ndo jamii imeleta mabadiliko na kuleta mapinduzi sasa mapya kwenye jamii ili kumuonesha kwamba mwanamke na yeye ana haki sawa, ana uwezo sawa, ana fursa sawa kama jinsia ya kiume. Na ndio maana sisi kama Chama cha Mapinduzi imempa nafasi na fursa kubwa sana ukikompea na vyama vingine. Sio kama najifagilia, lakini ukweli na uhalisia ndio upo hivyo. Sisi tuna nafasi za viti maalum kwa mfano. Tunasema kitaalamu au kwa lugha nyingine tunasema women proportional seats. Hizi siti za viti maalum zimepewa kipaumbele kwa wanawake kwa sababu ya kuondosha au kupambana au kuweka mtazamo chanya kwa jamii na kimataifa pia, kuonyesha kwamba mwanamke na yeye ana fursa sawa. Ndio maana tunamwezesha, ukiacha na ile mikiki mikiki ya kwenda kupambana majimboni, japo ana haki sawa, lakini ndio kama tulivyosema hapo awali, dhana zile zilizojengeka kwenye jamii, mwanamke unakuta anakutana na vikwazo vingi ukikompea na mwanamume. Hiyo ni yote katika jitihada za serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kule mama yetu Samia pamoja na Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, yote katika mikakati ya kumuinua mwanamke na kumpa na yeye ajisikie kama ni sawa na viumbe vingine. Kwa hiyo hii kwetu ni tunasema Tuna kauli mbiu tunasema kwenye Chama cha Mapinduzi, kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa hiyo hiyo yote ni katika kuonesha ule utu. Kwa sababu kwenye taifa lolote kama hakuna utu, kama hakuna uwajibikaji, kama hakuna haki, hauwezi kupata hizo fursa. Kwa hiyo since marais wetu wote wawili ni wanadiplomasia na watetezi wakubwa na mabalozi wakubwa watetezi wa haki za wanawake, tunashukuru na tunawapongeza. Na labda ni katika kupitia platform hii nizidi kuwashajihisha wanawake wenzangu wajitokeze kwa wingi. Chama cha Mapinduzi kimetoa hizo fursa wanawake kujitokeza kwa wingi, wanayo haki na fursa sawa kama wanaume, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tuweze kufikia yale malengo yetu. Na ukitizama kabla ya hapo pia tunaona marais wetu walivyozungukwa na wasaidizi tofauti ambao ni wanawake. Kwa mfano kwa hapa Zanzibar, mimi najivunia pia kuwa ni katibu wa SUKI wa mwanzo mwanamke tangu Chama cha Mapinduzi kiundwe, ni katibu wa kwanza wa idara ya hii, haijawahi kupata mkuu wa idara mwanamke. Kwa hiyo kwa hilo najivunia sana na nawashukuru sana. Siachi kuwashukuru viongozi wangu, mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu mwenyekiti Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuona kwamba naweza kuwasaidia kwenye upande wa siasa. Kwa hiyo nashukuru, na hii imetupa heshima na inatupa ari na nguvu ya kuweza kuwapambania zaidi na kuwasimamia wananchi kwa ujumla au wananchi wenzangu kwa ujumla, na kuonesha kwamba mwanamke na yeye pia anaweza akiwezeshwa au bila hata kuwezeshwa, naweza kusema hivyo.
Tumewasikia baadhi ya viongozi wakizungumzia katika eneo hili usawa wa kijinsia na fursa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea kwa wanawake. Na sasa basi narejea kwa Mheshimiwa Anna, mwanamke kiongozi, ili tuendelee na mazungumzo yetu. Mheshimiwa, tuende sasa kwa upande wa eneo ambalo pia umekuwa na dhamana nalo, kwa upande wa watu wenye ulemavu, usawa wa kijinsia umezingatiwa kwa kiwango gani? Na upo usawa tofauti na tulipotoka na hapa tulipo? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Usawa wa kijinsia kama nilivyoeleza mwanzo ni ule usawa wa mwanamke na mwanamume. Hakuna asipendelewe mtu, lakini asibaguliwe kwa sababu labda ya jinsia yake, vile alivyoumbwa, kwa sababu ana ulemavu aina fulani akapata ubaguzi, kwa sababu kuna fursa ipo, lakini tu kwa sababu huyu mlemavu hatuwezi kumpa hii fursa. Kwa hivyo hapo usawa wa kijinsia utakuwa haujaonekana. Kwa hivyo usawa wa kijinsia ni ile hali ya kuto kumbagua mtu, lakini kuto kumpendelea mtu kwa sababu ya pengine mtu anapendelewa kwa sababu mlemavu, tuache tumpendelee, japokuwa kuna privilege ambayo inatakiwa itoke, lakini asipendelewe moja kwa moja. Kwa hivyo hiyo ndo hali ya usawa wa kijinsia inaangalia maeneo mengi, lakini katika nyanja tofauti, lakini katika hali tofauti. Kwa hivyo mimi kwa muono wangu katika nchi yetu sijaona kama kuna ubaguzi katika hali hizo, kwamba mtu mlemavu, kwa sababu mimi ni mfano bora na ulemavu, lakini ni kiongozi, ni naibu waziri, sikubaguliwa. Lakini kuna makatibu wakuu ambao pia wana hali ya ulemavu na bado ni makatibu wakuu. Kuna wakurugenzi na wengine wengi mbalimbali. Kwa hivyo ili upate fursa, kuna vitu ambavyo utabidi uvifanye na wewe upate fursa. Kwa hivyo labda niwasihi tu kwamba tujivute kama wazazi ambao tuna watoto wenye ulemavu kusomesha mtoto. Mtoto akishakuwa amekaa vizuri, haijalishi hali yake ikoje, atapata fursa. Na serikali yetu inafanya kila juhudi kuweka sera, kuweka mipango na miongozo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu ili na wao waweze kufaidi fursa hizo. Kwa hivyo naona hali ya kijinsia, ya usawa wa kijinsia kwa watu wenye ulemavu bado inazingatiwa sana na serikali.
Sawa sawa. Safi sana. Naam, tunakumbuka kila inapofika March 8 kila mwaka wanawake huadhimisha siku yao, siku ya wanawake duniani. Na moja kati ya kauli ambayo ilifurahisha sana siku ile, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pale aliposema
Kwamba nitaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi nyingi zaidi katika serikali yetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa wanawake wanapata fursa sawa za kiuchumi, Kupitia sera na mipango mbalimbali ya uwezeshaji.
Hii kauli kwanza ilifurahiwa na wanawake, lakini pia inatupa picha gani mheshimiwa? Wewe ni kiongozi mwanamke.
Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, si mara yake ya kwanza kutoa kauli hiyo.
Wow.
Alishasema mwanzo kwamba mawaziri wanawake wanafanya vizuri zaidi kuliko mawaziri wanaume.
Ndio. Mashallah.
Alisema mwanzo.
Sawa.
Kwa hivyo ile tarehe 8 Machi alirudia tu kwamba ataongeza fursa kutokana na nini? Wale mawaziri wamefanya nini? Wamefanya vizuri. Kwa hivyo ameona kuna haja ya kuongeza fursa. Kwa hivyo hapo sasa ni sisi tu wanawake. Yeye hana matatizo. Sisi tumejikita vipi kusoma na kujishirikisha katika kugombea hizi nafasi za uongozi hasa katika kipindi hichi cha siasa.
Na usawa sasa uko vizuri katika nafasi za kugombea nyadhifa mbalimbali za uongozi kwa wanawake ukilinganisha na hapo awali.
Uko vizuri sana. Hasa mimi nitakizungumzia zaidi chama changu.
Karibu.
Kwa sababu sisi katika chama chetu, katika kila wagombea lazima awepo mwanamke. Kama wabunge wamegombea, basi mwanamke atazingatiwa, yumo mwanamke katika sijui wawakilishi, madiwani, katika kila maeneo ya zile nafasi wanawake wanazingatiwa, na hiyo ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba usawa wa jinsia uonekane ndani ya chama.
Sawa sawa.
Na hiyo haitaki picha, iko wazi kabisa, mwenyekiti wetu ni mwanamke na viongozi wengine mbalimbali ndani ya chama ni wanawake.
Okay. Mambo mazuri sana. Kwa hiyo sasa ni wanawake ni kujitokeza, wanawake uthubutu. Swala la uthubutu sasa hivi liko vipi kwa upande wetu wanawake katika kujitokeza kwenye kuchangamkia huu usawa na fursa?
Limekuwa sana. Limekuwa sana manake fomu zilipotoka za chama changu, maana vyama vingine sikujua lini wao wametoa fomu, kwa hivyo siwezi kuwazungumzia.
Ndio. Yeah.
Lakini nawazungumzia chama changu, fomu zilipotoka niliona wanawake wengi sana tumechukua, nikiwemo na mimi mwenyewe nimechukua. Kwa hivyo na si wanawake, tuna watu wenye ulemavu ambao wanawake na wanaume pia na wenyewe wamechukua fomu.
Ndio, ndio.
Maana juzi tulienda kujadiliwa kwa makundi ya maalum wa watu wenye ulemavu kama sisi, tulienda pale tukajadiliwa, na niliwakuta wengi sana wamechukua fomu za uwakilishi na ubunge na udiwani pia.
Yeah. Mambo yamekuwa mazuri, mambo yamebadilika. Wanawake sasa wanasimama.
Wanawake tumeamka. Tumeamka sana.
Ndio, ndio, ndio. Wanawake tumeamka. Nataka sasa hapa nisikie kauli yako, maono yako na rai yako, tukiangalia chini ya usimamizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke kiongozi jemedari, lakini pia Dr. Mwinyi katika kuweka usawa wa kijinsia, kutoa vipaumbele kwa namna moja ama nyingine.
Hilo mimi napenda nilizungumze na nafikiri lina lenyewe liko wazi sana, kwa sababu katika kila teuzi zao wanazozifanya wanawake wanakuwa wako wengi zaidi wameteuliwa, wakuu wa wilaya, wakuu wa sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hivyo Dr. Hussein Ali Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan wote wanazingatia hii usawa wa kijinsia. Lakini hata kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tuloifanya katika Baraza la Wawakilishi, tumeifanya bajeti ambayo inazingatia gender, inazingatia jinsia.
Ndio.
Katika kila wizara tunataka jinsia izingatiwe, na hiyo ni kwa sababu ya mwongozo wa viongozi wetu hawa.
Ndio.
Kila bajeti inayoletwa katika wizara imezingatia jinsia. Kwa hivyo hili jambo wanalisimamia, na huko ndo tunapoanzia. Tumeshaanza mbali, lakini sasa tumefikia kiwango kikubwa sana. Kama bajeti za mawizara zinazingatia jinsia, tumefikia mbali sana. Kwa hivyo na hawa ndo wasimamizi wetu viongozi wanaohakikisha kwamba hii jinsia inakaa sawa katika jamii.
Sawa sawa, lakini pia nafikiri katika Dira ya Maendeleo 2050 kipengele kimo hicho kwenye usawa wa kijinsia.
Kabisa kabisa, moja kwa moja, na jana imezinduliwa.
Okay.
Ehe.
Sawa sawa. Rai yako sasa mpendwa kwa wanawake, rai yako kwa serikali kuu.
Kwanza nende moja kwa moja kwa wanawake, tuambie wanawake wajitokeze kwa wingi kama zinatokea fursa mbalimbali, wasiogope.
Ndio.
Wasiogope, wanawake wajitokeze kwa sababu sisi tunaweza. Lakini zaidi wajikite kwenye kusoma katika familia. Kama una mtoto mwanamke, msomeshe zaidi. Sisemi wanaume wasisomeshwe, na wenyewe watoto wa kiume wasomeshwe, lakini tunataka watoto wa kike wasome zaidi.
Wasomeshwe.
Watoto wetu wanawake wakisoma, fursa tunazichukua tu kiwepesi zaidi kuliko kustruggle. Sasa hajasoma tunamsaidiaje? Kwamba mtoto kasoma, tuna mtoto ana degree ya sayansi gani, na wasome zaidi sayansi, wa sayansi gani na gani.
Kwa hivyo zile fursa zinapokuja inakuwa rahisi,
Kwa nini wasome sana science?
kwa sababu dunia sasa hivi ni science tupu. Science tupu. Kwa hiyo lazima watoto wetu wanawake wasome science, na mtoto akisoma science uelewa wake, upana wake wa uelewa kwenye jamii unakuwa mkubwa sana.
Ndio, ndio.
Sisemi art sio mbaya, sio mbaya, lakini science ndo tunapata wataalamu wengi. Tutapata madaktari huko, tutapata wana sijui anga, sijui wana nini, wana nini, wengi hawa wanatoka kwenye science.
Science.
Mainjinia, manani, hawa wote ni wana science. Lakini na huku art tunawahitaji, kwa sababu tunawahitaji bado wanasheria, tunahitaji na ma HR na wengine wengine.
Sawa sawa.
Lakini tunataka wanawake wengi wawe madaktari. Tukienda wanawake, kwa sababu sisi wanawake ndo wengi katika jamii.
Ndio, ndio, ndio.
Si ndo sensa ilivyotuambia sisi tuko wengi.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tuone madaktari wengi wanawake. Tunataka tuone sijui wanasayansi wa nyanja nyingine gani na gani wanawake, mafizikia, makemikia, sijui mafamasia, manani, hao wote watoto wetu wa kike wamekaa vizuri, wamesoma sayansi vizuri. Lakini pia na arts nayo ina umuhimu wake, kwa sababu bado tunataka walimu wa Kiswahili, tunataka walimu wa historia bado tunawahitaji. Kwa hivyo watoto wetu wanawake wasome zote Mungu atakapokujalia, lakini tunashajihisha zaidi sayansi.
Sawa sawa. Na upande wa serikali kuu na pongezi zako zikiwemo.
Serikali bado inafanya kazi nzuri sana kwenye elimu, kwenye afya, kwenye mambo yote serikali imekaa vizuri. Mimi niipongeze tu kwa sababu ishaweka mazingira mazuri kwa ajili ya wanawake. Hata katika elimu kuna upendeleo kidogo umewekwa, japo kwa wanaume kidogo wataumia kusema hivyo, lakini kuna kaupendeleo kamewekwa kwa watoto wa kike ambao watasoma sayansi, basi watapendelewa. Kwa hivyo serikali imeweka vizuri katika nyanja zote, imeweka mazingira mazuri mtoto wa kike ili aweze kujikomboa. Ni sisi tu, serikali ishafanya, ni familia kukaa vizuri na watoto, kulea vizuri watoto wetu, ili sasa waweze kuziangalia hizo fursa ambazo serikali imezitoa na waweze kujipatia ajira nyingi sana, lakini waweze kuishi katika jamii kwa raha na furaha.
Sawa. Lakini mheshimiwa, kuna swali lingine hapa tumekuwa tukijiuliza, tunataka tufafanulie kidogo. Ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi kulinganisha na wanaume uko vipi kwa sasa?
Bado pasenti haijakaa sawa, na ndio maana tunapiga kelele bado tuna 30 kwa 70 mpaka sasa hivi 30 kwa 70.
30? Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini hatukuwa hapo mwanzo, tulikuwa nyuma zaidi, lakini kila tunavyokwenda tunasonga mbele.
Ndio.
Kwa hiyo tukifika 50 50, 20 50 hiyo tunataka 50 kwa 50. Tukifika 20 50 tunataka 50 kwa 50, lakini mpaka sasa tumefikia 30. Hatuko mbali sana, tutafika, tunaenda vizuri, tutafika soon, pengine kabla ya 50 tutakuwa tumefika, kwa sababu kuna nchi za wenzetu tayari wana 50 kwa 50 katika nyanja mbalimbali, kwenye mabunge yao wana 50 kwa 50, kama Rwanda wana 50 kwa 50 kwenye mabunge yao, na sisi tunataka tufike huko.
Ni kiwango kizuri. Eh. Ndio, ndio. Jamani.
Kwa hivyo tunaenda vizuri, sasa hivi tuko 30 kama Baraza la Wawakilishi nikilizungumzia tuko 30 kwa 70, 30 na nafikiri kwa 70.
Wow. Okay.
Kwa hivyo tunaenda vizuri, hatuko vibaya. Tukifika 50 kabla, mimi nasema wala sidhani kama tutafika 50, itakuwa 50 kwa 50 tushaifikia.
Wow.
Lakini bado kwenye Baraza la Mapinduzi percentage haiko mbali sana. Kwa hivyo wanawake bado tunashiriki kwa kiasi kikubwa katika kufanya maamuzi ya nchi hii. Lakini kwenye makatibu wakuu na wenyewe wako vizuri, lakini kwenye wakurugenzi na wenyewe percentage iko vizuri, tunaenda vizuri, tunaenda vizuri.
Naam. Asante sana, mimi ni kushukuru, lakini pia naomba na wewe nisikie rai kutoka kwako mwanamke kiongozi, naibu waziri, kwenda kwa wanawake, lakini pia na serikali kuu chini ya viongozi wetu wakuu.
Rai yangu ndugu mtangazaji, mimi kama serikali, maana na mimi serikali, maana ngizwa rai kwa serikali na mimi serikali.
Yeah. Hey. Ndio.
Lakini zaidi mimi napenda kutoa rai yangu kwa jamii, kwa watoto wa kike. Tusiwaone watoto wa kike kama bidhaa.
Naam.
Tunavyowaona watoto wanaume na wenyewe watoto wa kike tuwaone vile vile. Japokuwa kuna mambo mengine ya kidini na nini, lakini tunavyowaona sisi kama walezi, kama wazazi, tusiseme tu kama kuna mtoto wa kiume huyu ndo labda ndo yetu tuweke nguvu nyingi kwake kuliko mtoto wetu wa kike, kwa sababu huyu ndo atakuja kuwafaa wenzio wake. Kuna wanaume humu Wazazi wamewekeza nguvu nyingi na hawawasaidii ndugu zao.
Ndio, ndio.
Yule mwanamke ambaye hajawekewa nguvu nyingi ndo anasaidia ndugu zake. Kwa hivyo tusiangalie huyu kwa sababu tu mwanamume, au huyu mwanamke. Tuangalie watoto kwa usawa wote, mwanamke na mwanamume tuwakuze sawa, kwa sababu kama tunavyojua tunasema hatujui nani atakuja kukufaa. Kwa hivyo mtoto wa kike na wa kiume ni sawa sawa. Tulichukulie hilo. Kwa hivyo katika kuwapa elimu tuwalee sawa sawa, katika kuwapa majukumu nyumbani usawa ufanyike, katika kila nyanja usawa ufanyike. Na hili jambo linaanzia kwenye familia, kwa sababu mtoto akianza kwenye familia kujiona yuko sawa, akikua atapambana kwenye huo usawa. Lakini toka kwenye familia akianza kuoneshwa wewe na huyu huyu yuko juu kuliko wewe, na yeye hiyo atakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo wazazi tuwalee watoto wajihisi wote wako sawa. Majukumu ya mtoto mwanamume atapewa mtoto wa kiume, na majukumu ya mtoto wa kike apewe mtoto wa kike. Mwanamume asiwe mfalme ndani ya nyumba. Watoto wote wawe sawa sawa, na ndio hapo tutapata sasa kizazi chenye usawa, kwa sababu kimeanzia ndani ya familia.
Sawa sawa. Naam, naam. Na neno lako pendwa kwenda kwa viongozi wetu wakuu, Jemedari Samia, lakini pia na Dr. Hussein Mwinyi.
Mimi nawashukuru sana viongozi wetu. Napenda kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania. Nashukuru na niwapongeze kwa kazi nzuri iliyotukuka ambayo wanaendelea kuifanya kuwafanyia wananchi wa Tanzania. Sijaona baya hata moja.
Ndio.
Kama kuna nyimbo inasema sisi wanatudai, sisi wala sisi hatuwadai wao, kwa sababu wameshafanya mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Tukiangalia mabadiliko katika nchi yetu, wamejitahidi, wamefanya vizuri sana. Mimi sijui watu wa marais ambao walipita, sisemi sijui, najua wamefanya wao, lakini kwa ninavyosikia hawa wetu sisi wa mara hii wamefanya vizuri sana. Awamu hii wamefanya zaidi ya awamu zilizopita, na hiyo obvious, na pengine na akija mwingine naye atafanya zaidi ya.
Okay.
Kwa hivyo wamefanya, ilani imetekelezwa 100%, more than 100%, kwa sababu ilani ni ile ahadi kwa wananchi kwamba nitakufanyia hichi, nitakufanyia hichi na hichi. Sasa sisi utekelezaji umefanywa 100% na kupitiliza ile ilani ambayo ilipewa ahadi wananchi. Waombe tu wananchi, tunapokwenda kwenye uchaguzi tuwarudishe tena kwa miaka 5 ili sasa tuione Zanzibar imegeuka kuwa ile Singapore ambayo tulikuwa tunaitamani Zanzibar iwe Singapore. Basi tuione, tumpeni fursa tena Dr.
Sawa sawa.
Hussein Ali Mwinyi atuoneshe Singapore ndani ya Zanzibar, na tumpeni pia fursa Dr.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Samia Suluhu Hassan na yeye aifanye Tanzania bara ing'ae Afrika nzima.
Wow, safi sana. Nikushukuru sana mheshimiwa, na niseme tu hongera, lakini hongera zangu za dhati pia katika wizara yetu pendwa. Tumeona namna gani imekuwa ikisimama vyema kuhakikisha basi gurudumu la maendeleo linapatikana kwa jamii na taifa zima kwa ujumla. Karibu sana katika kipindi chetu cha Mwanamke na Ukombozi. Bado nitakuhitaji sana sana sana.
Nakushukuru sana, na mimi nipo tayari anytime.
Hai, shukrani.
Asante, nakushukuru.
Hai, na mtazamaji, na kufikia hapo hatuna la ziada. Tumesikia kwa uzuri kabisa kutoka kwa naibu waziri kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anna Atanas Paul, mwanamke kiongozi kabisa, mwanamke jemedari huyu ambao wako imara siku zote kuhakikisha jamii inakuwa super, wazee, watoto na jamii kwa ujumla. Kumbuka tu kipindi hiki kinakuwa kinaangazia fursa mbalimbali za wanawake, vipaumbele mbalimbali kwa wanawake ambao vinatolewa kutoka katika serikali zetu kuu SMZ pamoja na SMT. Mimi ni Khadija Hassan, nilikuwa na timu nzima ya production pamoja na timu nzima ya Mwanamke na Ukombozi. Hadi juma lijalo, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea katika kituo chako.
Ukombozi kwa wanawake Tanzania, tusibweteke, elimu, afya, kilimo. Muhamasishe mwenzio aje kwenye nyenzo mbalimbali, aje apate pembejeo, kwa pamoja tupate maendeleo.